Guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Thank you so much guys. Thank you so much. We are going to as in tunaelekea kufika 6K subscribers manze. Thank you so much for the support manze. Na kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Na kama ni mara yako ya kawaida, like video, comment na pia fanya nini? Make sure umetumia watu wengine. Guys, kwa hiyo channel nilisema tu vizuri, this bone marrow, it has nothing to do with uji power, na tumekuja tukagundua ukweli, na ukweli ni kwamba these people are using this bone marrow for rituals. Hiyo nayo ni ukweli, kwa sababu nimeexplain vizuri. Ule madam ambaye alikuwa anajiita Senti aliuzanga Liz mtoto 150K. Ni kama Liz wakati biashara iliendelea akaona I can make a lot of money out of this, akaamua wasee sasa, wacha nifanye nini? Wacha wasee niwapatiange ngapi? Niwapatiange 30K. 30K ndio nikupata pesa mingi. So 100K, 120K yenye angekuwa analipa magaidi baada anajiwekea. Ni wakati ambapo alijua anaweza fanya nini, anaweza make profit, na ambapo ndio imekuwa kitu ngumu kabisa, kwa sababu madam ako na pesa ambayo amejiwekea, amekuwa akiweka akimwaga pesa kila pahali, ndio maneno yake sijulikane. Kidogo nataka tu kuexplain, ku break down kidogo. Na sasa hapo ndio tumekuwa na ugumu ya unapata huyu madam ako na uwezo wa kufanya mambo mengi sana, kwa sababu ile do yenye amekuwa, imagine hii si faida. Kama aliuziwa madam mtoto 150K, alinunua 150K na wengine ananunua 30 30, na unajua hii 150K kuna faida yake hajaweka. So that shows huyu madam amekuwa akifanya nini, akipata pesa mingi zaidi, mingi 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 kabisa. Alafu kitu kingine nimegundua, halipi hawa magaidi kama hajafanyia huyu mtoto ile kitu. Ama wadau, si wadanganyi, hakuna mtu analipwa kama mtoto hajafanya hajamadwa manze. So lazima mtoto amadwe ndio hawa wasee wa receive nini, wa receive do yao. Na nikisema hivyo ninasema kwa sababu guys, kumbuka vizuri, umse guide wote tumeshika. Hawa wasee wote tumeshika wamekuwa wakisema hawajalipwa, wako na complaints. So inamaanisha kama mtoto mwenye umepeana hajafanyiwa ile kitu, hakuna do unaenda kureceive. Hakuna do unaenda kureceive. Na ndiposa mmekuwa mkijiuliza kwa nini hawa magaidi hawalipwi? Na mimi nikafanya utafiti nikajua lazima mtoto mwenye umepeana afanyiwe ile kitu. Akifanyiwa ile kitu, mara that do yako inafika. Unajua ni kwa sababu gani? Liza anafanya biashara ya kama sijapata pesa ya huyu, wewe ifai upate. Na hapo ndiye anaweza kufanya nini? Hapo ndiye anaweza kugongea hao magaidi. So hao magaidi wanashinda wakifanya nini? Wakistruggle, wakistruggle, wakijichokesha. Huyu madam lazima auze apokee pesa. Na unajua pesa anapokea kama amefanya nini? Amekaa tu. Yaani yeye connection, yeye ndiye ana receive do. Juu Kachura anapeleka watu mahali wanaagizwa, wanafanya ile kitu, madam tu ni do ana receive. He? Na Kachura anajua pia venye walikuwa na extract your bone marrow. So chenye mimi nasema hivi ni wadau ni huyu Liz, huyu gaidi Liz amechezea kwanza hawa magaidi karata mbaya sana. Na nikisema karata, karata ni kadi. Amechezea kadi mbaya ni kwa sababu hakuna venye ulilipa wengine 150K ukuje ulipe 30K. So hao walionekana hawa magaidi wa saini maadlers.
Baba, baba,
Yes, hao wengine walionekana ni maidlers. Ati
chekea face chakula.
fish nilizipea chakula jana, achana nazo zileo zikae hivyo. Usiziongeze. I was saying hakuna venye huyu madam angefanya nini, angeweza kusupport. Hazina angeweza kulipa magaidi do kama venye alilipa nani ule gaidi Senti. Na hapo ndio nimekuja kujua hii biashara the more amejipa the more ananyanyasa magaidi. So guys, tueni hiyo mentality kabisa ati kuna story na uji power. Uji power kwa hii mambo yote. Hakuna kabisa. Hii mambo ni ushetani tu inaendelea, ni mambo na ushetani inaendelea. Hakuna kitu mzuri inaendelea hapa. Guys, ni ushetani tupu inaendelea hapa hivi. Na hiyo nawahakikishia for sure. Hiyo ni ushetani inaendelea. Hata nyinyi mmeshajionea. Mganga amededi, Benten amededi, Zuru wa Murang'a alidedi, watu wengi wamededi. Guys, hata ile siku manzi karibu ni dedie kwa maji manzi.
Huyu madam mpaka amepiga simu kunitishia wadau. So if this madam ako na hiyo confidence, lazima anatumia nini? Uchawi. Na wacha niwaambie na niwakumbushe, bila hii kitu ambayo huyu hey, sijui niwaambie aje, bila hii kitu ambayo huyu madam ile kitu ambayo huyu madam anatumia, yeye mwenyewe ana nguvu. Na saa hii tunamblock na nini? Na maombi. Maombi ndio tunamblock nayo,
Baba.
hakuna kitu ingine. Ati fish inafanya nini?
Fish.
Acha nayo icheze.
Mama.
Yeye naiona, nimeziona.
Haina chakula.
Hai, itakula jioni. Wadau. So kuna story fiche mingi mingi sana. Now, let me get back to today's mission na. Let me get back to today's mission. Huyu gaidi ambaye ni kipara, tulikuwa tunamuita War. Kuna wakati nani alimuita War? Amepatikana na simu, na hiyo simu anasema imekuwa ni ya connection, as in ni ya magaidi kucommunicate. Okay, it's good, eh? Tumejua. But the thing is, these people manze karakta zao ni mbaya sana. As in karakta yao ni noma sana. As in ati due to ile kutrakiwa wameficha simu pahali. Na kuficha simu pahali, hii simu ni ya nini? Ni ya communication. Huyu anakuja, anafanya nini? Anaichukua, anaenda anaongea naye, anairudisha. Pesa wana receive hapo. Na kitu nilikuwa najiuliza, kwani hawajaipigana juu ya do? Juu obvious kila mtu lazima ako na pin. Hiyo ni kulingana na gaidi alikuwa anasema. Hey, kila mtu anajua venye anajitolea do yake. So mahali ambapo simu ilipatikana akiwa amekaa, hapo ndio nini ati hapo ndio simu anatoanga wakiongea nayo. So kidogo nimekuwa confused, but it's okay. Let me assume it's true. But as for me, actually, me I don't believe. Siwezi amini juu wangekuwa washapigana hapo wameuana. Wangekuwa washapigana wameuana. So kuna kitu kidogo tu hapo huyu gaidi ametuenjoy, but it's okay. It's okay, DCI watafanya uchunguzi wao until ambapo wakati ambapo watajua kama ni ukweli ama ni uongo. But for now, let me say that mission haiendi mbaya. Mission haiendi mbaya, inaenda vizuri kabisa. Na what we need to do ni kuzidi kuombea, kuweka maombi mbele, mzidi kutuombea kabisa. Ma tunaelekea kushika huyu madamu. Nakumbuka amevunja mpaka studio, amejaribu kufika hadi studio akaweka uchawi but haifaulu. Guys, thank you so much. Alafu hapo kwa comment section kuna link nimewekea hapo wadau. Kama huja subscribe huko, Kama huja subscribe huko, hebu kimbia ufinye hiyo link uende ukasubscribe. Na nafanya hivyo kwa sababu hapo kuna deal safi safi. Huyu madam hiyo video ana explain venye wasee wana, kuna deal za mashamba. Unajua kuna msee anaweza taka kununua mashamba, kuna deal za nini za luku, unataka luku kwa bei nafuu. Kuna deal base fit unaweza kuwa ukikunywa chai ukiwa area Nairobi, wapi wapi, So mimi wadau, kuliko mkuwa mkisumbukana mkiuliza the best thing, maybe uko na date, uko na nini, kimbia hapo kwa nini comment section. Hebu kuwa ukifanya nini, subscribe na like the video. Hiyo yote utakuja kupata report yote video, the more I upload the more utakuja kupata wadau. Na pia hapo kwa comment section andika tu Marcus Atesh sent me here, ama andika Marcus sent me here, ama from Marcus Atesh. That's all my wadau. So guys, thank you so much. May God bless you. Acha tupatane baadaye. Bye.